Daktari! Mama! Mama! Mtunisike! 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 Mama! Nitatimiza! Nitafanya.
Tafuteni hela wajinga nyie. Mtoto mdogo pesa nyingi. Tafuta pesa. Toka magetoni nenda katafute. Wenzenu tunahangaika tunapata mihela mingi kama hivi. Kama una njia ni DM nikuonyeshe namna ya kupata pesa. Tafuta pesa kijana, toka magetoni.
Bosi, kuna kijana amekuja amesema ana miadi na wewe, kwa hiyo yuko hapo anakusubiri.
Oh. Sawa.
Shikamoo tajiri.
Mbona niamkia wakati umri tunafanana?
Kakangu, mtu akiwa na pesa hata kama umri wake mdogo anabidi apewe heshima yake.
Karibu.
Asante kakangu. Kakangu, umeona DM zangu ambazo nilivyokuwa nakusumbua. Kaka, nahitaji mafanikio kakangu, nahitaji utajiri my brother. Naomba msaada wako, nataka niwe na pesa. Mi watu wananicheka, mi demu wangu juzi tu kanikataa, kisa sina pesa. Kaka, nahitaji mafanikio. Kauli zako naonaga una post yale mahela, unamwaga hivi unasema watu tokeni magetoni. Kaka, mi kila siku natoka magetoni lakini hakuna mafanikio ambayo nayapata. Naomba msaada wako. Promise my brother, naomba unisaidie mdogo wako. Nahitaji kuwa na pesa. Niko tayari kufanya chochote na kuomba my brother, nahitaji msaada wako.
Naonekana una tamaa sana ya pesa.
Kweli kakaangu, mimi niko na tamaa. Nahitaji kuwa na mafanikio, nahitaji kubadilisha maisha ya wazazi wangu. Ndio maana hata nilivyokudm ulivyoniambia njoo tu, nikaamua kufika kwa haraka kwa sababu ni bahati kubwa, bahati ya mtende huwezi kuipata sehemu nyingine. Nahitaji mafanikio kaka.
Sogea nikunong'oneze siri ya utajiri.
Eh? Kakangu niambie. Labda mimi sio mimi, kakangu mimi huyu.
Vero. Samahani shemu wangu. Nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Kama ni kuhusu Chi, sina muda wa kuzungumzia hilo, ila kama kuna jambo lingine unaweza kuongea.
Sasa shemu, mimi na wewe tutaongea nini zaidi ya kuongea mada za kuhusu Chi? Kuna kitu nilikuwa nahitaji unisaidie. Naomba nisaidie namba za Chi kama hutojali.
Kwani namba za Chi umepeleka wapi? Si ulikuwa nazo?
Ni kweli namba zake nilikuwa nazo, lakini nimejitahidi kupiga zaidi ya mara mbili, naona hazipatikani. Sasa nahisi atakuwa amebadilisha namba, na wewe ndiye mtu pekee kama rafiki yake unaweza kuwa nazo hizo namba.
Ni kweli Chi amebadilisha namba, lakini nitampigia aniambie nikupe. Asiponiambia nikupe siwezi nikakupatia. Kwa mpaka atoe ruhusa.
Usinifanyie hivyo shemu. Kama utanipa hizo namba na kuhakikishia kwamba sitokutaja. Naomba nisaidie shemu.
Kwani usipopewa namba za Chi unakufa au?
Ah, ndugu yangu, demu wako amezingua sana. Lakini mbona hata huyu pia upo vizuri? Kwa nini usuluke naye huyu tu?
Mchungaji wangu, sijui ninaweza kupata wasaa wa kuzungumza na wewe.
Wewe nilikwambia nini mara ya mwisho? Si nilikupiga marufuku usikanyage tena hapa kanisani?
Mimi ninavyojua kanisa ni nyumba ya Mungu, na hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kumfukuza mwanadamu mwenzie kwenye nyumba ya Mungu. Sasa sielewi wewe unapata wapi wewe ujasiri wa kuweza kunifukuza mimi kwenye nyumba ya Mungu?
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kijana, kama nakufahamu,
Ndio, mimi ni mtoto wa Bibi Kenzo. Nimezaliwa hapa kijijini, nimekulia hapa, lakini sasa hivi maisha yamebadilika. Naishi Dar es Salaam. Nimekuwa mtu mkubwa ambaye nina wadhifa mkubwa katika jamii, hivyo nimeona si vyema kuendelea kukaa hapa kijijini.
ninaona macho yako yanatiririka mchozi wa damu na mwili wako unatoa funza kuashiria umeoza. Baba mchungaji, nilikuwa naomba tufanye maombi kidogo juu ya huyu kijana.
Haleluya. Basi tufumbe macho ili tuweze kuomba.
E Mungu Baba uliye juu mbinguni, ninakuomba kwa ajili ya kuvunja na kuteketeza kila aina ya nguvu ya giza, sambaratisha kila pepo mchafu, nguvu zote za giza, shetani toka, toka, toka. E Mungu wa Yakobo na Isaka, ninaomba kwa sababu wewe ni mwema, wewe ndio kimbilio letu sisi Baba, hatuna mtu mwingine wa kumkimbilia zaidi yako Baba. Navunja, nakemea, nasambaratisha pepo mchafu, toka, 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 toka.
Haleluya. Amekimbia.
Baba mchungaji, alikuwa anakuambia nini?
Hana lolote la msingi ambalo amekuwa akiniambia. Amekuwa akiuchosha tu ubongo wangu mara kwa mara.
Huyu kijana anaonekana ni mzambi, kaa naye mbali.
Pastor, niliona hali ya hewa imebadilika kidogo ndani, ndipo nikachagua kuja nje.
Nisikilize wewe, sitaki kuzungumza na wewe na sitaki ukaribu aina yoyote na wewe, na kuanzia sasa nitakuwa naomba na kukemea. Sitaki kabisa unikaribie. E Mungu Baba uliye juu mbinguni, ninaomba kwa ajili ya kuvunja na kuteketeza kila aina ya roho chafu iweze kutoka, pepo mchafu, shetani, toka, toka, toka.
Haleluya. Haleluya. Hey, Mungu Baba uliye juu mbinguni, naomba uniepushe na kila aina ya shetani, pepo mchafu.
Jamani, kuna kitu mimi naona kama hakiko sawa kabisa kwenye ofisi yetu, hasa kutokana na hili swala la kifo cha mwenzetu. Nyinyi mnaonaje? Mimi naona kama kuna vitu havijakaa sawa kabisa. Watu tunakufa kama kuku. Hebu tujaribu kuona jamani, tujaribu kufikiria na vichwa vifunguke. Kwa nini watu wanakufa huko ofisini kama kuku?
Kumbe nawe umeliona hilo eh? Nimetoka kujadiliana na mwenzangu juzi tu hapa.
Unaona? Sasa jamani, sisi ni binadamu, si ndio? Sasa binadamu kwa nini tunakufa hivi? Kuku akipitwa na mdodo. Tuhakikishe akili zetu zinafanya kazi, tunaangalia macho yanakuwa.
Habari. Salama. Kwanza kabisa nitoe pole kwenye kampuni yetu kwa kuondokewa na mwenzetu. Na pili, tunatakiwa kuchapa kazi kwa sana. Na nitaleta mfanyakazi mwingine kwa ajili ya kureplace nafasi ya Eze. Eze alikuwa ni mtu mwema sana na amefanya mengi sana kwenye kampuni yetu. Tutaendelea kumkumbuka.
Madam samahani, lakini pia nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Mimi nina ushauri. Lakini madam, kabla ya ushauri nina jambo ambalo linanisumbua sana kichwani linalohusiana na ofisi yetu. Madam, kama nina kumbukumbu vizuri na kama kichwa changu hakinidanganyi, mwaka juzi walikufa watu watano au wanne kwenye hii ofisi yetu, wafanyakazi wenzetu. Mwaka jana wamekufa wafanyakazi wanne, na hao nina uhakika kabisa exactly idadi ni wanne. Mwaka huu madam, wamesha kufa wafanyakazi wenzetu wawili. Sasa nikaanza kufikiria sana, sasa kwa nini kwenye kampuni yetu na kwa nini sio kwa jirani? Basi wafe madam hata kwa jirani, kwa sababu kifo inawezekana ni Mungu kapanga. Haya, hapa ndani kwetu kuna nini? Nikaja na solution. Nikasema ushauri lazima madam nikwambie kwamba unaonaje tukatafuta mtaalamu, yaani mganga ambaye anaweza akaja humu ndani, akaja akatatua matatizo yetu yote, tukajua. Kwa sababu madam huwezi jua, inawezekana hata jengo lenyewe hili ndo likawa changamoto. Haiwezekani kama nilivyosema watu wanakufa tu. Umeelewa madam? Sasa na nikuhakikishie kitu kingine madam. Kule mimi mkoani kwetu ninakotoka kuna waganga ni hatari sijapata kuona. Yaani waganga wa kule akikuhakikishia kwamba jambo asubuhi jioni linaisha, na ni kweli linaisha. Sasa madam, unaonaje katika hilo? Eh? Unaonaje?
Unajua wakati nakuajiri wewe sikujua kama wewe ni mshirikina. Yaani unaletea ushirikina kwenye ofisi yangu. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Kuzaliwa ni mipango ya Mungu na kufa pia ni mipango ya Mungu. Hakuna alowahi kuishi milele na kila mmoja atakufa. By the way, nimeongeza mshahara kwa kila mmoja wetu. Kwa hiyo mtakuwa mnapokea milioni 7 kwa mwezi.
Sasa
Tunashukuru sana bosi.
Unajua madirisha ulichokiongea ni kweli. Mimi nishie kuongea na Mariam, lakini kama kanipotezea. Yaani kuajiriwa kwangu kote kwenye makampuni, sijawahi kuona kampuni kiboko kama hii. Watu wanakufa ovyo.
Sasa hapo akili yako sasa imeanza kufanya kazi, na akili yako imeanza kufanya kazi kwa haraka zaidi. Mimi hili jambo mimi nilishalifikiria muda, na cha kushangaza sasa ni kwamba kila anapokufa mfanyakazi kwenye ofisi.
Jamani, nina furaha sana. Yaani huu mshahara leo tuongezea madam, naenda kumaliza ile nyumba yangu ya Chanika na ile nyumba yangu Gongo la Mboto nilowaambiaga ile. Alafu nimesikia kule Kibaha kuna viwanja vinauzwa bei rahisi sana. Yaani jamani, Mungu huyu mpe maisha marefu madam jamani. Nyie mbona mfurahi?
Una furaha?
Ndio, milioni 7 mchezo. Wewe unafikiri rahisi kupata milioni 7 kwa mwezi?
Tuna furaha. Tuna furaha.
Hapa tumefuata pesa. Mambo mengine achia huko. Nini?
Sawa.
Wewe kimekuleta pesa hapa?
Sawa. Kweli.
Sasa je?
Baba, yaani lijumba ni likubwa mpaka likubwa tena. Yaani hii nyumba walai mimi naweza nikapotea. Maana ina milango kila kona. Siku mimi mtanikuta chooni. Maana hata kwa kutokea sijui.
Hey. Sasa baba sikiliza. Ile nyumba ya kula ina haja kwenda kulipia. Mimi na mdogo wako tunakaa hapa hapa. Haina haja ya kuharibu pesa. Hii nyumba umenunua ni kubwa, alafu tununulie tena sisi nyumba? Hapana. Hatujui hiyo hela wewe umepataje. Sijui kama umecheza dubwi au umecheza kamari, hatujui. Kwa hiyo inabidi uwe makini nayo hiyo hela. Hiyo pesa ambayo ulitaka kutununulia sisi nyumba, naomba uwekeze kwenye biashara zako. Sijui umenielewa mwanangu?
Mama, kuhusu la pesa hiyo ndo shaka. Pesa zipo mamangu.
Hizi pesa ni za msimu. Hizi pesa zikikata utakuja kuzijutia. Bora ukiwekeza kwenye biashara zako, hata kama hela itaisha, biashara itakunyanyua. Sawa baba?
Sawa. Na vipi kuhusu yule dalali? Maana niliongea naye nikamwambia kwamba kesho ndio kulipia ile nyumba.
Ha. Hebu acha ujinga basi. Akuumize kichwa kabisa dalali. Eh? Sisi tukijificha huku yeye atatuonea wapi? Hatuendi au atatuua. Ha?
Kweli lakini kaka.
Basi sawa mamangu. Mimi nimekuelewa. Lakini mbali na nyumba kwa kubwa, kuna jambo nataka nikueleze mamangu. Na hili si kwako tu peke yako, bali ni kwa wote kwa ujumla. Yaani katika hii nyumba, chumba cha mwisho mkono wa kushoto sihitaji aingie mtu yoyote yule. Nadhani nafahamika. Yeah. Kule kuna mikataba ya watu, kuna dokumenti za kwangu mwenyewe. So ikatokea mtu akapoteza hata karatasi moja, inaweza ikaleta shida.
Kwa hiyo kaka, tusifanye hata usafi.
Maina, elewa ninachokwambia. Sihitaji mtu aingie. Masuala ya usafi niachie mimi mwenyewe. Sawa?
Sisi huko baba hata tuingii. Maana hayo makompyuta tujue hata cha kubonyeza. Hayo makaratasi sisi tukaachana chana tukapata kesi. Tumekuelewa babangu.
Basi sawa, mimi ngoja niwaache nikaendelea na shughuli zangu ndani.
Haya mwanangu, si tupo hapa tunajinafasi.
Asmani kichwa ana shida gani? Mbona anafanya hivyo?
Kiukweli hata mimi sielewi.
Alionyesha dalili kabisa za kusimama. Ghafla akalala tena.
Itakuwa amechoka.
Amechoka? Amefanya kazi gani?
Unakumbuka nilikwambia siwezi kukutana na mwanamke mpaka nimzoee? Hivyo basi sijakuzoea. Na ndio maana haya yote yanatokea. Na nilikuomba muda, lakini wewe ukafosi. Nilikwambia sitaki, wewe ukalazimisha. Sitaki, wewe ukalazimisha. Na ndio shida ya kuoa wanawake malaya. Washatembea na wanaume chungu mzima huko wenye sifa tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi hata nikwambie nini nilokuoa huwezi kunielewa. Wanaume tunabadilika na tupo tofauti tofauti.
Naomba unisamehe mume wangu. Sikujua kama nitakukwaza. Naomba unisamehe sana. Lakini unajua mimi nilizoea.
Umezoea nini? Umezoea wanaume wako huko Uswahilini ambao hawana future yote ya maisha. Nina miradi, nina biashara, nina mambo chungu mzima katika kichwa changu. We muda wote unawaza mapenzi tu. Kwani ndoa ni mapenzi? Shenzi kabisa.
Yanayonikuta naweza sema yote unayataka wewe, sasa ndo najuta kukupa wangu mtima, nishajikatia tamaa, hata kupenda za mwenyewe. Sasa mbona.
Hello, hivi unajua kwamba ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kupata bando GB 10 na ukiwa na shilingi 13,000 unapata bando GB 15?
Ndiyo, hayo ni mambo ya Chris Bando. Unachotakiwa ni kuwa tuna laini ya Halotel, na kubwa zaidi ni kwamba kifurushi chako kitadumu ndani ya miezi 8 na utaratibu wake ni rahisi mno. Unalipia, anakuunga bando. Bwana jamani, mwaminifu sana. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nakutajia mbili na mbili na kuandikia hapa chini. Namba ya kwanza ni 0615 754303 na nyingine ni 0717 048 048. Hakikisha jina linatokea Christopher Ruoga. Chris Bando, Dai Kitonga.
Oh. Yanayonikuta naweza sema yote umeyataka wewe, sasa ndo najuta kukupa wangu mtima. Nishajikatia tamaa, hata kupenda si ulinifunza mwenyewe. Sasa mbona umeniacha mazima, ukaapa mikuachana na wewe kwa shari za wanadamu, mikutengana na wewe labda take Maulana, eti nife miuzikwe wewe, hivyo vyote ulisema. Maumivu ndo najua mwenyewe, sitamani hata kusema, ila natamani ujue kukusahau bado sana, akilini ndo umejazana. Wewe nenda tu salama, ila mitakukumbuka sana. Kukusahau bado sana, akilini ndo umejazana. Wewe nenda tu salama, ila mitakukumbuka sana.